Imetuogopesha sana. Tulipokuwa tumelala tukasikia maji tu yanaingia, milango inafunguliwa na maji yaliyojaa, maji yenye rojo, maji yenye matope. Kilichotuokoa ni kupanda juu ya dari na juu ya bati, ndio tukapata kunusurika, kwa sababu hatuna chochote. Nyumba tope mpaka juu, kila kitu kimeharibika. Yaani maisha, yani hapo tumebaki kama tulivyo, hatuna mbele.
Tulivyoamka mvua ilinyesha ni ndogo ndogo usiku, kuamkia saa 12 tu mtoto nikamwambia fungua geti, kwenda kufungua akakutana na tope, nikamwambia funga geti, ndo tope likazidi sasa, ndo tukaja tukatolewa na hawa wadogo zangu.
Mlikaa kwa muda gani huko?
Tulikaa mpaka saa 9 hivi ndo tumetoka hapo ndani. Asubuhi ndo tumekuja kutolewa na askari, ndo mlinzi anapiga simu, bibi uko wapi? Nikamwambia tupo ndani. Tutatoka na wapi? Ndo nikamwambia jamani, kuna tundu huku la choo tutoke. Ndo wakaja askari, ndo wakapiga simu, bibi mbona hatukuoni? Nikamwambia tuko huku, njoni mtoboe choo. Ndo wakatoboa sasa tundu la choo, ndo tukatoka, ndo tukaletwa hapa. Maji yamejaa ndani, kila kitu, vitu vimeharibika.
Nyumba zimeharibika nyingi, biashara nyingi zimeharibika. Tunaomba serikali kwa haraka.
Kiukweli hali ni mbaya na tumeshuhudia kwa ujumla wake kwamba maafa ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi ningeomba tu kwamba miundombinu ya mahali hapa, pamoja na kwamba hili ni janga, angalau.
Mafuta imebebwa mateni kama 20, mahindi gunia 10, mtama gunia 8, na kitanda, magodoro mawili na vyombo vidogo. Na kulikuwa na kijana mfanyakazi anayeniuziaga hapo, naye kila kitu kilibebwa, niko naye hapa. Nyumba yangu haijabakishwa hata chembe ya kitu, yaani mawe yote ya mlimani imelundikwa pale kwangu.